Mti yangu, katibu mchapakazi ameona dust jana.
Continue abusing me. Just say fuck you, fuck you a thousand times, but the music has to be stopped.
Fuck you.
Fuck you and Okay, thank you.
Fuck you.
God bless you.
Go away.
God bless you. Continue abusing me, but law has to be followed.
We have a license.
You want those people who are there not to sleep. They have children. No, you are the only one who
Ukiangalia mahali wanafanyia event.
So kuna hoteli fulani hivi alienda, si hata hoteli, kuna residential, hiyo area residential, kuna wasee walihost hapo hivyo sherehe fulani bigi sana. So si Mosiria akafika hapo kuwaambia, mti yangu mnapiga kelele venye tu anakujanga kwa majina Geoffrey Mosiria, katibu mkuu mazingira Nairobi, mimi nini nataka kuwachukulia hatua. So akawaambia mpunguze volume. Wale wasee wakafume, wakamtusi ma fuck you nini nini. So Mosiria baadaye ame release video akisema venye wasee hawafanyi fiti, yeye ako kazi yake nini nini. So hii ndo siku ya kwanza nataka kusupport Geoffrey Mosiria.
Permit gani? But does that NEMA permit or whatever permit you have gives you a permission to disturb your neighbors? We received so many complaints. We went there, we switched off the music. Wakaanza matusi matusi. The same same people who are abusing us are the same same people who will complain that we're not doing our work. So sometimes we have to balance between work and pleasing you. We can't please you at the expense of the suffering Nairobian.
Unaona, juu hii inaonyesha, juu ukiangalia hiyo sherehe vile ilikuwa, hiyo sherehe ni wasee wako na pesa mtu yangu. So hii inaonyesha huyu msee hayuko up to uongo. Juu kwa event kaa hiyo mtu yangu angeambiwa hata analambishwa kitu kama 50, 100, unaona wangefika bei. But yeye mission yake ilikuwa ni nini istopiwe, muziki istopiwe, aache kupigia residents kelele. Juu hiyo area pia kulikuwa na residents all across, all around, unaona. So kuna watu viburi huku nje mtu yangu, but ni ma big fish. Ukiangalia venye wanakaa, unaona wale wazee. Kuna hii movie fulani ya kitambo ilikuwa inaitwa Guardian Angel, ile ya Tonda na Ramsey. Kuna ule chief, unaona ule chief fulani mdomo wake ilikuwa inakaa kitu fulani hivi, alafu alikuwa na kistiki hivi, mguu yake ilikuwa mlemavu kiasi. Jamaa mmoja amenikalia huyo msee, lakini huyo sio msee, lakini amenikalia huyo msee design za mafia mafia nini nini. So mi kwa hii story naweza enda na Geoffrey Mosiria, like naweza support na support Geoffrey Mosiria, si support say kupigia residents kelele na kuzuazua. Okay, Geoffrey Mosiria vitu zingine huwa ana overdo, but vitu zingine zinatuonyesha atambui tajiri, atambui maskini. Unapata? Juu kuna watu wengine wana manipulate maskini then nini hawaguzi matajiri. But hii inatuonyesha ni mtu fulani mwenye kaende kaende, ni wote ni wote. Unaona? Juu bado pale kwa streets tunaonaga akitoa machoko nini nini, but vitu zingine huwa ana overdo. But hii ya jana nayo haikufaa afanyiwe hivyo. Mtu yangu ilifaa aheshimiwe kiasi. Unaona? Alitusiwa, alifanyiwa ni like walimhumiliate. Na yeye anafanya kazi yake. Hiyo ndo kazi yake alipewa afanye. Unaona, yeye si ati alipigiwa kura ama alifanyiwa nini. Yeye aliletwa akaambiwa wewe utakuwa Minister of Enjoyment Intercontinental, wakamweka hapo kwa cheo yake. So yeye anazurura, akipata wale watu wenye wanafanya enjoyment anawaambia waache kelele nini nini, ana make sure vitu ziko safi. Si ati hii video nimefanya kusifu Geoffrey Mosiria, but nimefanya kucriticize hiyo act ya kufanyia huyo msee hivyo.
Unajua tunasemaga Kenya haiendi mbele, sijui nini nini, but tukiallow vitu kama hizo zifanyike bado tutaendelea kurudi nyuma. Naona juu kumbuka saa hizo hiyo kelele ikipigwa kuna residents wenye wameitisha. Unaona kuna residents wenye wamesema tunapigiwa kelele. Juu angejua aje hapo kuna kelele. So kuna ma residents wenye wameona, hey, mimi niko na mtoto analala na hapo hivi wameka event na tupigia kelele. Wakaitisha kuja utusaidie kupunguza hii kelele. Mtu amekuja kufanya ile kazi yenye ni yake, hiyo ndo kazi yake. So amekuja kuifanya. Then kuna backlash nini nini nini. Adios. Hizo mavida ndo hizi hapa mzicheki. Nyi wenyewe mtoe decision zenyu. Nyi mseme mnaenda na wale wase wa kelele ama this time round mna support Geoffrey Mosiria. Mimi sina ile syndrome ati ya kuoppose to the government.